Na manyonyo si ni mwecheche na kusikia your opinions about this. So msee Gaucho, umemba ODM sugu. Mori amechaguliwa na Governor Sakaja kusit kwa board ya Mama Lucy Hospital. Yani itakuwa board member wa Mama Lucy Hospital bana manze. So sijui siku hizi tunaangalianga qualifications ama rada ni gani. So wacha nisome comments nisikie mnasemaje jo, usitake jua.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Kumbe kupiga kelele pale Jacaranda inaweza kupatia mboka. Wewe unasikia kuna mjasi fulani anajulikana kama nani, Gaucho ama Calvin Okoth. Huyu man amekuwa appointed na Sakaja kukuwa nini, board member wa Mama Lucy Hospital. Mimi nakwambia ni Bulanda si ati nini. Kidogo kidogo utasikia Moshwana nao pia amekuwa appointed kwa board member hata Kenyatta Hospital. Kidogo kidogo ni pia Swale ndio huyo pia amekuwa mahali. Una amekuwa chief finance officer pale Nairobi County. Mimi naambia ni Bulanda. Ni Bulanda.
Hebu chukua hizi vikombe za glass.
Haya. Rafiki yangu, hii ni yako ya nywele kwa kunisaidia kunipost. Hii ni ya shopping. Hii ni ya rent. Hii unaweza fanya nayo shughuli dogo dogo ukienda nini kushika kamera hii. Alafu hii unaweza pea mama yako tumie nyumbani ama kupeleka watoto wao. Yeah. Real bad man.
Nasemekana serikali imekupanga. Kuna mahali na story ambayo inatembea kwa mtandao kwamba umepewa kazi pale Mama Lucy kama board, umewekwa kwenye board ya Mama Lucy.
Yeah. Yeah.
Na Wakenya wangependa kujua ukweli ya hii story kwaje.
Kwa hiyo kazi ambayo nimepewa. Okay, kitu ya kwanza mi pia sikukuwa na habari ya kwamba nimepata kazi kama kukuwa board member ya Mama Lucy, but ni kitu ya kwanza nitashukuru Johnson Sakaja. Nitashukuru first ni shukrani zangu zinaenda kwa the late Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga aliniambia 3 years ago ya kwamba alikuwa anajaribu ili Ruto, President William Ruto, through arrangement ya broad base nipate kitu ya kufanya, either through Sakaja ama President William Ruto ani appoint, but imefanyika kama baba Raila Odinga amefariki ya kwamba nimepata hii appointment. But hii appointment wakati ilifanyika mimi niliona kwa social media, lakini sikuwa nataka kucomment. Hata ukiangalia sasa hii ndio nimepost kitu leo, juu unajua sasa hii watu hawana kazi na watu wako na stress, so huwezi jua nini watu wanaongea. So nilikuwa nimechukua time mpaka zile mama yangu mama Ida Odinga alinitumia congratulation, PS wa nini wa Lands Korir na PS also Raymond Omolo na Sakaja mwenyewe. So hapo ndo nilijua kweli kwetu ni ukweli. So mimi naweza sema ya kwamba nimechukua hiyo kazi na nitaifanya, na vile imekuwa iko hivyo vile imesemekana ya kwamba nimepewa kazi Mama Lucy. Yeah.
Kwa hivyo ni ukweli saizi Gaucho ni daktari.
Ni ukweli. Unajua iko kitu moja watu wamesahau ya kwamba kukuwa board member si lazima ukuwe daktari. Kwa sababu hii kitu ni kitu ya ina deal na maisha ya watu wa ghetto, especially wale wanaenda Mama Lucy, majority ni watu kutoka Eastland, wanatoka Dandora, Korogocho, Mathare, Mukuru, Kayole. Na unajua mi kukuwa board member iko saa zingine mama ambaye ametibiwa pale na amekosa pesa ya kutoka, so board wanakaa chini. Sasa mimi nitakosaje kujua ya kwamba watu wetu wa ghetto wamekosa kupata fee ya kulipa, ama zingine amefika hospitali na hana pesa ya kukuwa registered? So iko mambo ya waive bill za hospitali, iko mali ya board inaamua tufanye hii, iko mtu amelemewa, tunaweza saidiana aje? Si lazima ukuwe daktari pale, ni kitu ambayo mnakaa chini na unaamua. Na mimi najua challenges ambayo ina affect watu wetu ya ghetto na especially watu wetu wa Eastland. Yeah.
Kuna Wakenya wanajiuliza, Mr. Gaucho, ni walitumia wanajiuliza kwamba Mheshimiwa Governor ametumia vigezo gani kukuteua wewe kama ghetto, kama mtu wa board.
Unajua, kitu ya kwanza Gaucho, nilikuwa nikuwe kiongozi katika hii Mukuru, na bado mimi ni kiongozi ambayo watu wengi wanategemea. So pale nataka tu leadership ambayo board member inataka mtu ambayo uko na capacity ya leadership. Unaweza lead, unaweza fanya uamuzi, unaweza amua. So I think Sakaja aliona kitu ndani yangu, na kabla ya nini, Raila Odinga aliona kitu ndani yangu, that's why alimpea jina ya kwamba nipate kitu ya kufanya, na President Ruto akaprove ya kwamba Gaucho anafaa akue. Unajua iko macho ya binadamu. Unajua mtu anakuona kwa social media, mtu anakuona kwa TikTok, mtu anakuona kwa Facebook na kwa nini ni tofauti na ule mtu amekaa na wewe face to face. So mimi nashukuru President William Ruto ya kwamba hii ni agenda ambayo ilikuwa ya kwanza ni bottom up. Ile agenda ya bottom up ndio hii. Hasa kama wewe unalalamika ya kwamba Gaucho amepata kazi aje, na sasa wewe ulikuwa unataka bottom up gani? Na hii ndio bottom up ambayo kuinua mtu wa chini kupandishwa juu. Na hii pia inafaa ikue kwa igezo kwa wanageto ya kwamba kama Gaucho anaweza kuwa board member ya Mama Lucy Hospital. Sasa wewe unaweza kuwa hata wewe kesho unaweza kuwa wa Nairobi Hospital ama unaweza kuwa ya Aga Khan. Sasa kesho Ruto akini appoint ni kuwa assistant minister utakufa. So hii lazima watu wajiamini na watu waamini ya kwamba unaweza, kama Gaucho anaweza kuwa board member ya hospitali na kuwa gazetted, inamaanisha hata wewe unaweza. Na hii ndio bottom up ya President William Ruto.
Mheshimiwa Gaucho, najua kwa sasa ushateuliwa.
Yeah. Yeah.
Na najua kwa sasa ushateuliwa na utakapoidhinishwa pale kwenye ile board, kuna challenge nyingi ambazo Wakenya wanapitia, especially challenge za SHA.
Yeah. Yeah.
Imekuwa ya kwamba ukienda hospitali lazima mtu aregister SHA. Wewe kwa vile utakuwa kwenye ile board, Wakenya watarajie nini kwa defense kulingana hii issue mzima ya SHA?
Kitu ya kwanza ningeomba ya kwamba wacha tufike huko, then tukishafika huko tutahandle hiyo issue kama tuko pale ndani. So unajua hii sasa unaongea ambayo mtu ambaye amesainiwa hajaanza kucheza, anajua hiyo kiwanja iko aje. Wacha nifike hapo then utaniuliza hiyo swali siku nyingine tukipatana.
Na Mr. Ghetto, Mr. President, kuna mahali umeguzia Mama Ida, umekiri kwamba amekupongeza. Hivi juzi tumekuona ukiongelelea about issue ya ODM kidogo, na ukawa umesema kwamba kile kinafanya Oburu na Wanga walie hawajui mahali mvua ilianza kuonyeshea ni kwamba walitenga familia ya Raila. Wewe na hii familia ukuaje naye? Je, wewe ni msemaji ama wewe ni nani? Mbona unapendelea sana hii familia?
Si kupendelea hiyo familia. Hiyo ni statement mbaya sana kusema mimi napendelea hiyo familia.
Okay.
Hiyo familia lazima uongelee na heshima. Kwa sababu hiyo familia ndio imefanya hata wewe usimame na hii simu yako na hii media hapa ukiniuliza maswali. Iko enzi ya nyuma huko ungesimama na media kama si familia ya Raila Odinga. So ukisema ya kwamba napendelea hiyo family, inafaa ujiulize maswali mingi sana. Kitu ya kwanza, mimi sipendelee hiyo familia ya Raila Odinga. Hiyo familia ya Raila Odinga nimemake mimi nikuwe mtu. Hiyo familia ya Raila Odinga nimefanya watu wengi sana wakuwe watu. Ni vile mimi nakataa watu, mimi kitu nilikuwa napinga na bado nitapinga na bado nitasimama nayo. Kama hiyo ndio itafanya political career yangu ishe ama maisha yangu ishe, nimekubali nibebe hiyo mzigo. Niliuliza tu swali ya kwamba mali chama yetu ya ODM ili make blunder. Mali mvua ilianza kunyeshea watu wa ODM, mvua hii imewapiga. Ni wakati walikataa kusikiza family ya Raila Odinga. Unajua chama ya Ford Kenya, chama ya ukiangalia history kidogo, chama ya Ford Kenya ndio family, hiyo chama ndio ya Odinga family, hiyo chama ya Ford, hiyo Wetangula kunayo, hiyo ndio chama ya Odinga family. Chama ya ODM hiyo ni chama ya Raila Odinga family. So mimi niliuliza, ODM as party ilikuwa form in 2006 tukienda election ya 2007. Then tukiwin election ya 2007, after election watu walikufa wa kwanza, wabunge walikufa wa kwanza after ODM. Ilikuwa ni Kipkalya Kones alikufa na ndege. Lorna Laboso alikufa na ndege. Tukakuwa na Mugabe Were ndiye alikuwa mbunge wa entire Embakasi, aliuliwa pale Embakasi huko za fedha, alipigwa risasi. Then tukakuwa na Kiptai To ambaye alipigwa risasi ya kwamba alipatikana na bibi ya mtu na askari. Raila Odinga alifanya hivi. Watu alienda kwa Kones akasema bibi ya Simba ni Simba. Wakapea ticket bibi ya the late Kipkalya Kones akakuwa MP huko. Akasema Lorna Laboso pia alikuwa msichana Simba. Wakachukua msichana yake Joyce Laboso ambaye alikufa juzi kama ni governor hapa hapa nani. Akaenda kwa Kiptai To akachukua ndugu yake akakuwa MP ya hiyo area. Mtu alikosekana kupatikana ni Mugabe Were akakuwa na mtu.
Tukakuja the late Otieno Kajwang' akakufa 2015. Raila Odinga ilipata nani amekufa? Fidel ndiye amekufa. Hakukuwa amemaliza hata mila ya Kijaluo. Raila Odinga alitoka na chopa mpaka Homa Bay. Kama watu Homa Bay walijua Okundi ndiye anachukua senator wa nini wa Homa Bay. Raila Odinga alikuja akasema hapana, lazima tupee Moses Kajwang' kiti hii ya Homa Bay. Kutoka hapo ilipata mama mwingine alikuwa strong, alikuwa na Monica. Monica alipata accident pale, ndiye alikuwa strong sana Homa Bay County. Unaona? Raila Odinga akasema ya kwamba familia ya Otieno Kajwang' lazima iende mbele. Juzi Ong'ondo Were akiuliwa. Ong'ondo Were akiuliwa, mimi nilikuwa na Raila Odinga. Hiyo siku alikuwa na President William Ruto pale Catholic University. Tulikuwa tukutane asubuhi. Akaniambia, kijana yangu, niko na president hapa Catholic University, tupatane 5. Tulipatana 5 pale Jof. Tukiongea na Raila Odinga tukitaka kuachana, simu iliingia kama tumekaa na yeye. Akaambiwa nani Were ameuliwa. Akaniambia tuende na yeye, nikamwambia baba alikuwa anakimbia mahali, akaniambia naenda huko. Raila Odinga akaenda kwa nani kwa Were, akasema hata kama mmeua Ong'ondo Were, lakini kwa Ong'ondo Were lazima iende mbele. Sasa mimi swali yangu ni hii. Huyu kijana wa Were alipewa kiti, haana bibi, haana nyumba, hatujui kwao, hatumjui vizuri na akapewa kiti. The same Moses Kajwang', hakuna mtu alijua Moses Kajwang', ndiye akakuja akakuwa senator ya Homa Bay. Sasa mimi nauliza, kwa nini kwa Raila Odinga ndio ipotee? Wakati Winnie alisema okay, tumeingia kwa coalition. Baba yangu alikufa kama walikuwa na agreement na President William Ruto. But mimi naheshimu ndugu ya baba yangu, but mimi pia ningekuwa hapo ndio tujue hii agreement inaenda wapi. Watu wakaanza kusema eti oh, Winnie hajaolewa, wajui bwana yake, hawajui anakuanga na kiburi. Iko watu wameolewa na wanalala na watu wengine nje na wako na viti. Sasa hii nataka kujua mtoto wa Raila Odinga ameolewa. Sasa hii nataka kujua Raila Odinga eti Winnie ako na kiburi. Sasa hii wakakuja wakaweka mabloggers wa Luo Nyanza watusi Mama Ida, wakasema Mama Ida ni mchoyo, Mama Ida wapendi watu, Mama Ida ndiye anataka kugawa hiyo chama. Ilikuwa ni strategy ili watenge familia ya Raila Odinga kuwe mbali na ODM. My friend, ODM watu wakupenda ODM, ODM watu walipenda Raila Odinga. Unaona? Na that's why watu wengine bado wako ODM kama sisi kwa sababu ya Raila Odinga. Kama watu ni wanaume, kwa nini wakienda kwa mkutano zao zote wanatumia wimbo za Raila? Kwa nini? Kwa nini sijasikia Gladys Wanga kamu, Oburu kamu, nani kamu, nani kamu? Kwa nini wanatumia tu wimbo za Raila Odinga? Kwa sababu Raila Odinga huyo ndio ukitaja watu wanasikwa na roho. Unaona? So mimi shida yangu si tunapendelea Raila Odinga. Mimi nilisema ya kwamba lazima waheshimu family ya Raila Odinga na that's why ODM iko na maungo manini. Siku watarudi kwa Mama Ida na huyo family ya Raila Odinga, hiyo ndio siku ODM itakuwa pamoja. The moment bado wana insist ya kwamba wataki kutambua family ya Raila Odinga na wataki kutambua watoto wake, then iko watu wengine hawatotambua bado wao pia.
Yeah, sasa si ni hivyo? Ama uko na mambo ingine?
Usinibo bo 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 bo. Usinibo wekustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na box, zile faifa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize jo sky's the limit, ili video onyeshe tiris apatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.